Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi.
Global Exclusive.
Uko single?
Hapana, shampata wangu.
Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Mzuri Uko single?
Hapana, kesha mpata wake.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Ni mimi, huoni twaendana. Je, uko single?
Hapana, shampata wangu.
Uko single? Yuko wapi?
Huoni mzuri twaendana.
Je, uko single?
Hapana, kisha mpata wake.
Wapi tujue?
Mimi huoni twaendana.
Habari za muda huu mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye exclusive interview na ZABRON SINGERS. Leo nipo nao live hapa Global TV, tutajua vitu vingi. Kundi lao lilianzia wapi, magumu waliopitia mpaka kusimama, kwa sababu tunafahamu makundi mengi yanashindwa kufikiaga malengo kwa sababu ya kutofautiana. Sasa leo tutafahamu kwa nini ZABRON SINGERS wameweza kukaa kwa muda mrefu wakiwa pamoja. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa, nyuma ya kamera yupo Motel. Nianze, wanasemaga ladies first. Habari?
Nzuri, habari ya kwako?
Salama. Tutajitambulisha majina yako na kwenye kundi wewe unasimama kama nani?
Naitwa Victoria Zablon, ni mkuu wa mambo ya kiroho kwenye kikundi cha ZABRON SINGERS.
Oho.
Kwa jina naitwa Restuta Mabina, ni katibu msaidizi katika kikundi cha ZABRON SINGERS.
Sawa.
Nini?
Yeah.
Naitwa Jafet Zablon, ni mwalimu na mtunzi wa nyimbo kwenye Zabron.
Naitwa Marco Joseph, ni mwenyekiti msaidizi wa ZABRON SINGERS.
Sawa, utaanzia kunijibu Marco.
Na
Kundi la ZABRON SINGERS lilizaliwa mwaka gani na mpaka sasa hivi lina umri gani?
kundi la ZABRON SINGERS tulianza mwaka 2006. 2006 mpaka leo miaka mingapi hapo?
Nikimbia hesabu.
So tulianza 2006. Yeah, tulianza 2006 kama watu wanne hivi nadhani. Tulianza tukawa tunaimba imba kanisani hivyo na nini. Baadaye ndo sasa kundi tukapata maono makubwa zaidi kwamba tunaweza tukafanya kazi kama kundi sasa au rasmi mwaka 2012. Kwa hivyo kuanza idea ya kuanza kuimba au kuorganize kuimba bila kuwa na lengo maalum ilikuwa ni 2006. 2012 ndo tukarasimisha sasa kwamba tunaanza kuimba sasa rasmi, tunaanza kwenda studio, tutarekodi, tutafanya hiki, tutakuwa na mipango, tutakuwa na maono ya baadaye 2012 hiyo.
Kwenye kundi kuna mlezi ambaye ni nani?
Yeah. Mlezi wa kundi kuna mkurugenzi wetu ambaye ni Hamisi Joseph Bukuru, lakini pia kuna Joyce Zablon.
ZABRON SINGERS ni wazao wa wapi? Ni kundi ambalo lipo hapa Dar es Salaam?
Hapana. ZABRON SINGERS tunapatikana Kahama. Ya, ingawa sasa wakati tunaanza wote tulikuwa tunaishi Kahama, na unajua ZABRON SINGERS tulianza familia mbili, familia ya kaka na dada, watoto wao.
Kahama.
Yani ni sawa sasa ni labda tuseme Jafeti na Victoria hapo watoto wao ndo wakaanzisha kundi. Kwa hivyo tukisema kwa upande wa Zablon na upande wa Bukuru kwa ni watoto wa kaka na dada.
Kwa ni familia moja.
Ni familia moja. Kwa hivyo tulivyokuwa tunaimba tulikuwa tukitoka shule, tulikuwa tunasoma shule, kipindi kile sisi wadogo wadogo tulikuwa sekondari. So tulikuwa tukitoka shule tukirudi nyumbani tunaanza kuimba nyumbani. Kwa hivyo asilimia kubwa tulikuwa tunakaa Kahama. Ila kwa sasa kuna watu wengine wako sehemu nyingine. Kwa mfano kama Jafet ameamua kuanza maisha yake hapa Dar es Salaam, yuko Dar es Salaam hapa. Kwa hivyo ila mainly kikanisa na kazi kwa ujumla makao makuu yetu ni Kahama.
Ni Kahama.
Yeah.
Jafet kaona Kahama kumfai aje Dar es Salaam.
Yeah, niliamua kusogea hapa. Ndio.
Tofauti na kuimba, una shughuli nyingine unajishughulisha?
Yeah, mimi nina biashara kama nina duka langu. Yes, nina biashara hapo kama.
Nini siri ya ZABRON Singers kuweza, au ni kwa sababu ni familia kuweza kusurvive miaka yote hiyo? Kwa sababu tunafahamu makundi mengi yanaishaga katikati na hayafikii malengo.
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema cha kwanza kabisa huenda ni kwa sababu sisi ni ndugu. Tukisema kwamba ndugu huwa hawapishani, hawakosani itakuwa ni uongo. Lakini kupishana kwa ndugu huenda ikawa ni tofauti na kupishana na mtu mwingine ambaye si damu yako. Sisi tunaongea, tunazungumza, tunakutana, tunashauriana, tunashauriwa. Kwa hiyo sisi ni familia. Kwa hiyo inawezekana ni moja kati ya sababu, lakini pia kuna misingi na utaratibu ambao pia tunautumia kwenye kikundi, kwa sababu sisi kama familia ni lazima. Ndio maana hapa watu wamejitambulisha pia kwa tofauti na majina, wamejitambulisha kwa uongozi. Kwa hiyo kuna utaratibu na namna ambavyo pia tunaongozana kwenye kikundi. Ndio.
Kwa hiyo mkiwa mmegombana kuna namna mnakaa mpaka mnaelewana. Ilishawahi mkawa mmegombana mpaka kundi likasimama?
Kupishana kuna kuwepo wakati mwingine, si unajua kwenye utendaji kazi kuna watu wenye misimamo, kuna watu wenye amri, yani kuna moja mbili tatu inatokea. Yani sisemi kwamba ile kugombana ile ya ugomvi kabisa na nini na nini, hapana. Yani ni ile tu katika namna ya utendaji kazi. Maana ikiwa watu wanafanya kazi kama kundi na kama wamepishana, maana yake kuna sababu iliyofanya wapishane, si unaielewa hiyo? Sasa ndio nazungumzia kitu kama hicho. Hatuwezi kusema kwamba si tangu tuanze kuimba mpaka hapa tulipo, yani mambo yamekuwa smooth tu tunaenda hivyo hivyo, hapana. Kuna namna ambavyo pia huwa tunakaa, tunayajenga, tunaona tufanye nini kwa ajili ya kesho.
Sawa, nitakurudia. Umesema ni katibu? Katibu mwenyekiti.
Mkuu wa mambo ya kiroho.
Mkuu wa mambo ya kiroho. Sawa, karibu. Mimi swali langu ni moja. Mkiwa mmegombana huwa mnafanya nini kwanza? Mkiwa mmetofautiana.
Kwa sisi kwanza ukumbuke sisi ni familia moja. Kwa hiyo hata kama tutagombana haitatokea tumalize siku nyingi au siku mbili zipite hatujaongea. Kwa sababu gani? Tunakutana zoezi. Mimi kama nimepishana na mkamwana wangu hapa, hatuwezi kukaa hivi kama tunavyozungumza sasa hivi. Ni lazima tuongee kwanza. Tukimaliza kuongea tunaendelea na kazi. Uimbaji ni kazi, lakini kitu kikubwa ambacho kinatufanya hata tusiendelee kugombana sana ni kuheshimiana na kuaminiana. Kila mmoja anapaswa kumheshimu mwenzake. Mdogo anapaswa kumheshimu mkubwa na mkubwa anapaswa kumheshimu mdogo.
Sawa, umesema kwenye kuaminiana. Nilitamani mngekuja na mweka hazina wenu hapa tufahamu mkipataga pesa huwa mnagawana vipi?
Hilo swali litaenda kwa katibu.
Sawa. Katibu.
Kwa upande wa hela
Inakuwa ni changamoto. Jafet akwaga mkorofi kwenye hela.
Hapana, hapana. Hapana, sio mkorofi. Kwanza kwenye upande wa kugawana, yani hebu niambie, yani tunagawanaje?
Yani tunafahamu hii ni kazi tayari sasa hivi.
Yani
Sio kwamba mnaimba tu, mnapata kazi nyingi, mnaenda mnafanya, mnaalikwa kwenye mashughuli, mnaenda mnafanya, ikiwemo ile mlienda kumwimbia rais wa Kenya, Rais Ruto. Ile mimi sitaki kuamini mlienda kuimba bure, unaelewa eh? Yani ndio mimi ndio nataka kufahamu sasa.
Utaratibu unakuwepo kama kuna kitu kimepatikana na tuna idadi ya waimbaji kwamba labda tupo 15, kwa hela tu itawekwa kwamba kama ni watu 15 watakiwa wachukue 20,000 20,000, basi 20 20 hivyo.
Yani mna budget yenu ambayo labda na harusi Na shughuli yangu nataka ZABRON Singers waje waimbe. Yaani mna budget yenu ambayo iko mezani kwamba lazima mtu afikie kiwango hicho ili aweze kuwachukua. Au mnajitoleaga tu, hata mimi nikiamua kuimbiwa naimbiwa?
Naomba mwalimu.
Hatuna specific budget, lakini haimaanishi kwamba tunaweza tukaja bure. Ni lazima ugharamikie. Tofauti na uimbaji, si pia tuna maisha, na unapotoka nyumbani kwako kwenda sehemu fulani, kiuhalisia ni kwamba unaacha kazi zako. Na kuna kitu ambacho pia watu huwa wanapaswa kuelewa sana. Mwimbaji ni mzururaji kuliko mtu yeyote. Unajua watu wazururaji, huenda waimbaji au wasanii ndio watu wa kwanza kuzurura. Sasa kuna kuzurura leo ukiwa kijana ukachekwa ukiwa mzee baadaye. Kwa hiyo hatumaanishi tunafanya biashara, lakini haiwezekani mimi nije ndani nijilete na nakuja kwenye harusi yako, wa mapambo umempa, wa ukumbi umempa, wa keki umempa, mwimbaji unamchukuliaje? Yes. Kwa hiyo kuna kuwepo na budget kwa ajili ya huyu pia atakuja. Kwenye issue ya kugawana, tumewekeza sana kwenye kufanya kazi zilizo bora kupitia kipato cha kikundi kuliko kugawana pesa. Ila inapotokea kwamba kuna mahitaji, kwa mfano kama mwanzo wakati tunaanza kuimba, tuliimba kwa chochote tulichokuwa tunafanya tulikuwa tunaomba misaada kwa watu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipofika kwamba at least kikundi kinaweza kikaingiza chochote kupitia pesa. Hatusumbui watu tena, hatusemi hatuhitaji msaada, tunahitaji sana, lakini at least tunaweza tukaenda studio, tukashona sare, tukanunua viatu, tukaweka mafuta. Tunamshukuru Mungu, ni kama ushuhuda, tuna usafiri wa kwetu siku hizi. Si yani nazungumza kama ushuhuda. At least pia tunaweza tukaweka mafuta tukaja huku kwa hicho kinachopatikana, lakini huenda tungelikuwa pia tumefocus tangu mwanzo kwa ajili ya kugawana, ndio tusingekuwa hapa.
Mngekuwa kundi lishavunjika.
Yes, yani hiyo ni last priority kabisa. Mambo ya kugawana hela kikundi ni kitu cha mwisho kabisa huwa tunakifikiria, lakini tunatanguliza sana kwenye kujenga kikundi, kuboresha, kufanya video kubwa, kufanya audio kubwa, hivyo.
Mnaimba ndio, lakini ni kama sehemu yenu ya kujipatia kipato, ni kazi.
Ndio.
Na lazima unapofanya kazi mwisho wa mwezi upate chochote kitu.
Ndio.
Ndo nataka kufahamu kwamba yani uwaga mkipata pesa zile za kikundi mnazijumlisha zote ambazo mmezunguka, au kila mnapotoka kwenye kazi ndipo mnagawana?
Yani ngoja nizungumze kitu. Sisi kwanza wakati tunaanza kuimba, tulianza kuimba tu kama kwamba tuna vipaji, tumejipata kwamba tuna vipaji na tunapenda kuimba, tukaanza kuimba. Kwa hiyo hatukuwa na lengo la kujipatia kipato au kubadilisha maisha kupitia uimbaji. Halikuwa ni lengo letu la msingi hata siku moja kutoka tuanze kuimba. Kwa hivyo hata tuna encourage pia sisi wenyewe mbali na uimbaji, tuna encourage kwamba jamani, kama hakuna safari yoyote ya kwenda kuimba, tunawa encourage waimbaji wote, tunawatia moyo, tunawapa changamoto, kila mwimbaji yoyote ajishughulishe, yani afanye popote pale ulipo. Kama wewe umeajiriwa, kufanya kazi yako uliyoajiriwa, lakini pia angalia maisha yako ya baadaye, kwamba leo unaweza kawa leo kwamba tumesafiri, tumeenda wapi, tumeenda kwa Ruto, tumegawana labda shilingi 2,000 2,000, tumeenda wapi, tumegawana shilingi ngapi ngapi. Kesho unajua mambo ya uimbaji, mnaweza kama mnaendelea kuimba, kwaya inaweza sife, lakini fame inaweza kaisha. Mnaendelea kuimba kila siku, mnaimba huku chini chini, lakini fame hamna. Hamna watu wanaowapetesha, wanaowafuatilia. Kwa hivyo hamna kipato chochote kinachoingia kwenye kwaya. Je, wewe ulikuwa umetegemea kwamba hiyo ndo ajira yako ya kwaya, halafu baadaye sasa fame ikiisha na hakuna kinachoingia. Kwa hivyo sisi tuna encourage watu, mtu yoyote wa kwenye kikundi, sisi kama viongozi tuna encourage mtu yoyote afanye kazi, kama ameajiriwa afanye kazi, kama ana biashara aifanye inavyotakiwa. Kwa mfano kuna watu wana biashara zao, labda akiziacha, labda mwingine na kitu fulani akiacha kwa ajili ya kikundi, tunaweza tukaangalia namna ya kufanya. Kwa hivyo hatuna specific kwamba kuna mshahara kila mwisho wa mwezi, ila huwa inategemea kwamba tuna kitu gani tumeingiza shingapi, tuna kitu gani mbele cha kufanya. Je, tuna kwamba watu tuwape shingapi au yeah.
Namna ya mlivyopata ile nafasi ya kwenda kuperform wakati wa Rais wa Kenya William Ruto akiwa anaapishwa, mliipataje ile nafasi?
Hapo mwalimu azungumze.
Nani, mazungumzo ya kwanza ni waliomba kutumia nyimbo ya Mkono wa Bwana kama nyimbo ya kampeni, na wakawa wanauliza kama kuna chochote mnahitaji tulipe, tukaambia hapana. Kama ni kitu mmekipenda ninyi fanyeni, lakini Mungu akiwabariki zaidi huko mbele ya safari mtukumbuke. Tukawa tumewaambia hivyo. Lakini sasa baada ya mheshimiwa kufaulu na kushinda kiti cha urais, tukawa tumepokea mwaliko rasmi kutoka serikalini sasa. Na huu sasa ulikuwa uko specialized kwamba mtakuwepo hapo kwa issue moja tu, kuimba nyimbo ya Mkono wa Bwana. Mheshimiwa anataka Mkono wa Bwana tu ndo ikaimbwe pale kwenye uapisho. Kwa hiyo tunaweza tukasema chanzo cha mwaliko ni wimbo wa Mkono wa Bwana.
Wimbo wa Mkono wa Bwana ni umewatambulisha kwa kiasi gani?
Yaani ukisikia ZABRON Singers ndio Mkono wa Bwana.
Ile siku sasa ndo mnaambiwa.
Kwa sababu yani unaweza ukahangaika kujitambulisha mimi ni Japhet, simi ni nini ni nani nini ni nani, lakini ukisema tu Mkono wa Bwana hapo umemaliza kila kitu. Unapewa na soda.
Ile siku sasa ndo mmeambiwa sasa mtaenda kuperform pale, mlijisikiaje wakati mnapata hiyo taarifa sasa kupitia serikali yao?
Wakati kikundi kinaanza ZABRON Singers tulikuwa kwanza, hata dada yetu hivi siku hizi huwa tunaangalia picha tunamuona kama amekuwa, yani ndio kwanza alikuwa ana miaka michache hapo kwenye ndoa. Sisi ni ndugu. Hawa tulikuwa tunaishi ghetto. Tukipiga story na nini na nini. Yani kuna kipindi tunaangalia kule tulikotoka. Moja kati ya vitu tulikuwa tunaongea na huyu ni kwamba yani siku moja at least, yani either hata kwa mheshimiwa rais wa Tanzania hatukuwahi kufikiria yani huko nje, no. Yani hapa nchini kwamba kama sio rais fulani, sio rais fulani, kwa nini sisi siku moja tusiperform hapo? Hata kama sio, lakini basi tulikuwa na nia kualikwa kwa labda mnaalikwa na waziri, labda mbunge na nani hivi, mialiko ilikuwa ni mingi sana. Tukawa tunatamani siku moja hatuwezi kuimba hata kwa rais, unaona. Kwa hiyo ukizungumzia kujisikia kwamba tulijisikiaje, kilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho hatukutegemea, na sio kwamba sisi labda ndo tuna sauti ambazo zinashinda waimbaji wengine, ni privilege tu Mungu alitupatia kwenda kusimama mbele ya Mheshimiwa Rais tukaimba nyimbo ya Mkono wa Bwana, na bahati nzuri hata hakuwa ni rais mmoja, just imagine over 20, yani walikuwepo marais zaidi ya 20 pale, akiwepo Mheshimiwa Samia Suluhu, mama yetu pia alikuwepo hiyo siku. Yani kwetu kilikuwa ni kikubwa sana, kitu kikubwa sana. Kiukweli tulijisikia, hata nashindwa kuelezea kwa niaba ya wengine, ila binafsi mimi nasema kiukweli tulijisikia vizuri sana.
Sawa, changamoto katika kila kitu ambacho mtu anafanya au binadamu anafanya kwa kawaida lazima kiwe kina changamoto. Changamoto ambazo mnakutana nazo ZABRON Singers ni zipi?
Nitazungumzia za kwangu binafsi. Moja kati ya changamoto mimi huwa ninaiona, yani si kama wana kikundi wao wanaelewa, ni kuhakikisha wanapata kitu kingine kikubwa, hata kama sio kama Mkono wa Bwana. Yani wanapata nyimbo nyingine hit. Yani unajua kutengeneza hiti ni rahisi, ila kurudia kutengeneza hiti sio kitu kingine cha kukifikiria tu hivi. Kwa hiyo moja kati ya changamoto kubwa kwetu pia ni kuhakikisha ZABRON Singers tunaendelea kuexist. Kwa sababu hatushindani, lakini tunatamani kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kwetu pia huwa ni changamoto. Kwa hiyo kama team, kama ZABRON Singers pia huwa tuna muda pia wa kukaa na kuyatafakari hayo kwamba 1 2 3 hivi tuendelee kufanya hiki na hiki na kile kusudi tuendelee kufanya vizuri. Lakini changamoto nyingine kubwa ni changamoto kubwa nyingine huwa ni ilikuwa ni uchumi, yani ilikuwa ni uchumi. Na muziki unahitaji pesa. Asikudanganye mtu, uimbaji unahitaji support kubwa sana.
Na watu wanaweza kaona jina kubwa, lakini bado tunahitaji support kubwa kuhakikisha tunafanya kazi kubwa zaidi ya hapa tulipo. Kwa hiyo kwetu hii ni kama changamoto. Labda kwa sababu tuko wengi nadhani tunaweza tukashare changamoto. Naomba nimpe MARCO Joseph hapa, au bado nataka?
Na sawa.
Changamoto eh? Changamoto kubwa ambayo ni wakati tunaanza ilikuwa ni changamoto ya kutenganisha. Nikizungumzia, nikiachana changamoto binafsi, nikizungumzia changamoto ya ZABRON SINGERS kama ZABRON SINGERS, kutenganisha kati ya undugu na kazi ya kwaya sasa, yani uimbaji na undugu. Najua nadhani nikizungumza undugu unaelewa kwamba mkizoeana na nini hivyo. Kwa mfano sister hapo ananizidi miaka karibia 10 na kitu. Imagine sasa nianze ni mimi ndo mwenyekiti. Enzi zangu mimi ndo kwa mwenyekiti, mimi ndo namuongoza. Hivyo unajua sio rahisi kukiaccept hicho kwamba wewe sikiliza, saa 1 tunaondoka tunaenda wapi? Saa ngapi tunaenda studio? Si nini hichi vitu kama hivi, hizi tabia za hivi mimi sizitaki kwenye kwaya, nataka ya 1 2 3. Hivyo nadhani ni rahisi, yani umekuwa huu dogo tumekuwa na nimembeba mgongoni, nimemlea, nimefanyaje hivi, anawezaje kuniamrisha mimi kuninanili. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Na of course ilituchukua muda kuja kutenganisha kati ya undugu na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kuna mida anaweza akakumind tu, yani kweli kwamba wewe ni kiongozi na umefanya kitu, anaweza akakumind uko sawa, lakini ana mkubwa wako anakumind. Anaona kwanza sikiliza, ukiangalia kwamba historia ya uimbaji, yani sisi tumeanza kuimba, nyinyi hamjaanza kuzaliwa, hamjazaliwa. Kwa mfano huyu wakati tunamweka rasmi kama mwalimu, kuna dada zetu wapo wakubwa kwenye kwaya wameanza kuimba kabla yake. Yani huyu na wanatunga nyimbo, sio kuimba tu, wanatunga nyimbo.
Na wanatunga nyimbo, sio kuimba tu.
Sasa huyu naye anatufundisha sasa hivi wakati sisi tumeimba toka muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Ila baadaye tukaenda tukakutana kwenye point ambayo tulitakiwa tu move, tukaendelea kumove na baadaye watu wakawa wanaelewa taratibu. Kwa hivyo kuhusu changamoto ya kikundi, hiyo ndio kwa changamoto kubwa pia.
Sawa, malengo yenu ya ZABRON SINGERS ni nini?
Yaani sasa naweza nikazungumza kama mwalimu. Ni kuendelea kuiona ZABRON SINGERS inaendelea kufanya vizuri zaidi ya hapa tulipo leo. Ya hayo ndo ni malengo makubwa, lakini pia tunatamani kufanya tuwe na uwezo wa kufanya matamasha makubwa ambayo pia yanaweza akawa ni kama tunawa inspire watu wengine pia wakiangalia kule tulikotokea mpaka huko tunakoelekea. Nadhani hayo ndio malengo yetu makubwa, lakini pia ikiwezekana tuwe na miradi mingine mikubwa zaidi tofauti na kama tulivyotangulia kusema. Unajua tofauti na kuimba kuna maisha mengine. Kwa hiyo ikiwezekana kama kikundi cha ZABRON SINGERS pia tuwe na miradi mingine mikubwa ambayo pia inaweza ikatusupport kwenye maisha yetu. Unajua pia unakuwa hapa unanihoji, unaniona kama vile wakati mwingine ninawaza, kumbe nawaza hata 100 sina mfukoni, unaelewa? Kwa hiyo kikundi kikiwa na vitu vikubwa vya kuviingizia pesa pia nadhani ni kitu kizuri kwenye ZABRON SINGERS. Kwa hiyo mimi nadhani pia hayo ni malengo na huwa tunayapitia, tunaendelea kuyafanyia kazi. Kwa ufupi ni hivyo yani.
Sawa. Mwalimu, wewe ndo mtunzi wa zile nyimbo ambazo tunaziona pale kwenye ZABRON SINGERS, au mna share na kuna watu wengine pia wanatunga, wewe ndio unapitia?
Ndio. Ndio. Kuna kipindi mimi nikiwa busy huwa ninamwachia Michael ananisaidia, na kuna baadhi ya nyimbo pia huwa ametunga. Yes.
Mkono wa Bwana alitunga nani?
Nimeandika mimi. Ndio.
Na Nipo Single sasa kwenye hii sasa wimbo mpya ambao uko trending, watu wengi wanaupenda, kila mtu akitaka kuzungumza ZABRON SINGERS lazima azungumzie Nipo Single.
Ndio. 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 Ndio.
Idea imetoka wapi?
Idea tu ami nimeoa.
Kwanza wewe uko single?
Okay.
Yes, mimi nimeoa sasa.
Sasa kwa nini nani yuko single kati yenu hapa?
Hayupo.
Na kundi zima hamna ambaye yuko single.
Wapo. Kuna jamaa mmoja hataki kuoa, hatumtaji hapa, ila yuko single.
Idea ya nipo single imetokea wapi?
Siku hiyo mimi nilikuwa nasafiri, niko kwenye ndege, natoka Mwanza na kuja Dar es Salaam. Ikaja picha fulani hivi akilini mwangu kwamba kama kuna watu watatu, mtu na mke wake au mtu na mchumba wake wamesimama, then kuna mtu kamuona mwingine. I mean kuna watu wawili, alafu mtu watatu kaja akawaona hawa wamesimama mahali fulani, lakini akiwatizama anahisi kama hawa watu wako kwenye mahusiano au ni wanandoa, ila hana uhakika. Saa alipofika pale hakuwaogopa, ikabidi awaulize, amuulize hasa mwingine aliyempenda. Hana uhakika na hana nia mbaya, kampenda tu, ila anataka kujua. Unaweza kusimama na mtu kumbe sio mpenzi wako, sio mke wako. Anamuuliza uko single? Afu anamwambia hapana, mimi nishampata mtu wangu. Yuko wapi? Ndio humuoni, si huyo hapa tunaendana, unaona? Sasa hicho kitu ilikuwa ni kama kapicha fulani hivi, ndo nika naandika hicho nawaza hiyo sauti ya hicho kinyimbo. Nikachukua simu nikawa nimerekodi kwenye nikajirekodi voice note, alafu nikawa nimeiweka. Sasa nikakaa tu. Sasa hivi karibuni sasa nikawa nafikiria kwa nini hii nyimbo tusifanye, nikawa nimeiandaa ikakamilika. By the way, baada ya kukamilika mimi nikaona tu ni nyimbo ya kawaida. Baadaye dada akaja pale nyumbani kwangu, kasikiliza, kaniambia hii nyimbo tuifanyeni mpango tuitoe, ni nyimbo kubwa. Ukweli mimi ninaandika nyimbo, lakini huenda bila hawa watu tusingelikuwa tunafanya kitu kizuri zaidi, kwa sababu hawa ndio wana uwezo wa kuniambia kwamba hii nyimbo ni kubwa, hii nyimbo tuachane nayo, hii tutoe. Yaani nyimbo zinazotoka ni moja kati ya nyingi ambazo zipo, lakini huenda hatukuona kama ni kubwa zaidi. Kwa hiyo idea ya Niko Single ilipatikana kwa mtindo kama huo.
Namna ya wimbo wa nipo single, mnajulikana kama mnaimba nyimbo za dini.
Ndio?
Hii hapa huoni kama mmetoka kidogo kwenye dini?
Hapana. Naomba nikueleweshe vizuri. Unakijua kitabu cha Sulemani? Kinaitwa nini? Wimbo Ulio Bora.
Bora bora.
Ya, unajua vitu vimezungumzwa mle kuhusu mahusiano. Kiko kwenye Biblia hiyo hiyo ya Mungu, unakijua. Yaani hebu tuongee ukweli, tuache unafiki. Yaani kile kitabu unakijua vizuri.
Tujuze.
Tukiacha ni kitabu ambacho kinazungumzia mahusiano ya Kikristo kwa kiundani zaidi, na huenda imeenda zaidi yani kwenye kile kitabu. Lakini tukiachana na kile kitabu, agizo la Mungu kwa wanadamu ni nini kuhusu familia?
Na kitu kiko hapa kama.
Unaweza yani hata ukisoma tu fungu moja lolote tu kiangukia kwenye wimbo ulio bora.
Yaani mama uniwekee kabisa.
Yani lolote, fungua wimbo ulio bora kwenye Biblia afu
Sasa hapa nianze na namba 2. Maana nimeona namba 1 ni wimbo ulio bora kwa wa Suleiman. Namba 2 kubusu na anibusu kwa kinywa chake, maana pambaja zako zapita divai.
Sasa unaona hicho kitabu, yani ufungue kitabu fungu lolote, yani kuna mapenzi yamezungumzwa humo kiundani za huenda sisi hata hatujawahi kuyafanya. Yani yale mahusiano, ile feelings ya mahusiano katika maisha yetu ilivyojadiliwa kwenye Biblia ni kwa upana zaidi kuliko ambavyo sisi tunafikiria. Na hicho ni kitabu cha Suleiman. Sasa tuachane na kitabu cha Suleiman. Agizo la Mungu linasema kwamba mtu atamwacha babake na mamake, ataenda kuishi na mke au mume, nao watakuwa mwili mgapi?
Mwili mmoja.
Mmoja. Kwa hiyo kwenye Biblia kuna topiki nyingi za kuzungumza. Nyingi, tunaweza tukazungumzia ubatizo, tunaweza tukazungumzia uokovu, tunaweza tukazungumzia upendo, tunaweza tukazungumzia chuki, tunaweza tukazungumzia kitu chochote kile, lakini ndoa ni topic special Mungu ameiweka kwenye kitabu cha Mungu ambapo sisi tunashindwa kuiportray kwa watu. Kwa hiyo sisi tulikuja na hilo wazo, na hili ilitokana na wimbo wa Mkono wa Bwana. Wakati unavuma ule wimbo ukawa unatumika kwenye harusi, si ni hivyo? Sasa siku moja mimi nafikiria sasa Mkono wa Bwana kwani ni nyimbo ya harusi? Hapana. Kwa nini inatumika kwenye harusi na haina hata neno moja? Hakuna hata neno moja linalozungumzia mambo ya ndoa au issue ya harusi. Sasa tukawa tunafikiria, nikawa namshirikisha hapa Michael, tukawa tunajadili kwamba huenda labda watu hawana nyimbo za nini? Za harusi. Hatuandiki sisi waimbaji wa dini, hatuandiki nyimbo za harusi, na ukienda kwenye harusi nyingi enzi hizo kulikuwa na nyimbo chache tu.
Ukipitisha zunguka zunguka umemaliza, utaenda kwenye shetani na mama mkwe wake tayari. After hapo tunarudi kwa kina Mondi na watu wengine huko. Unaelewa eh? Sasa tukasema kwa nini na sisi watu wa dini au sisi ZABRON SINGERS tusiwe na idea ya kutengeneza nyimbo kali za harusi, za ndoa, za mahusiano ya Kikristo. Kwa hiyo sio dhambi, ni topic. Mimi kuzungumzia mtu kampata mchumba wake na ametumia mbinu zote za Kikristo, kaenda kwa mchungaji, kaenda kwa shemasi, kaenda kwa mzee wa kanisa, kaenda kwa baba paroko, kaenda kwa shehe, akafata taratibu, kafata taratibu za familia A, kaenda taratibu za familia B, na ni story nimeitengeneza kwenye wimbo nikawawekea watu. Mimi naona ni sahihi.
Sawa. Michael, kwa nini sasa hivi ndoa nyingi za vijana hazidumu? Kwanza umeoa?
Mimi nimeoa.
Una muda gani kwenye ndoa?
Nimeoa 2015. Nadhani miaka 10 inafika. Mimi mzoefu kidogo. Nadhani kinachowafanya vijana wengi wa ndoa nyingi zivunjike mapema sio sababu moja. Na kuna mtu alisema ndoa bwana inategemea na nani unadili naye, unadili na nani. Sababu ni nyingi. Kwa hivyo nadhani unaweza ukasema, naweza nikasema kwamba sababu vijana wengi sio wavumilivu. Kwamba wewe ushawahi kufanya uvumilivu? Ulishawahi kuwa unadili na nani? Kama unavumilia unadili na nani? Kwa hivyo nadhani pia sababu naweza nikasema hiyo hiyo, naweza karudi hapo hapo kwamba ni kitu tu cha kuvumilia. Unajua unavyomuoa mwenzako, unavomtoa kule, kalelewa malezi tofauti, ana tamaduni tofauti na wewe una tamaduni zako lakini tofauti. Kwa hivyo hapo ndo kuna changamoto kubwa. Hapo ndo kuna changamoto kubwa. Sijai kukuachika. Kwa siwezi, naweza kaa nazungumza.
Lakini milima na mabonde yapo.
Yeah, of course vipo.
Inatokeaga mnafukuzana nyumbani au mnakaa.
Hatujai.
Kuna stori mpya mjini, iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota, Joni naye juzi kati kaweka kachota, Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.